Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Kristo amefanya.
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Rosemary Ruben. Nimekuja hapa mbele kutoa ushuhuda kwa ajili ya mama yangu. Alikuwa kwa miaka mingi alisumbuliwa na mizimu. Baada ilikuwa inaamka baada ya siku mbili tatu anaanza kukimbia, anasumbua. Familia hata ilikuwa ina maelewano. Wakati huo nilipokuja huku mwaka jana nikamwomba Mungu, Mungu naomba umsaidie mamangu ili aweze kufunguliwa, moyo wangu ili uwe na amani. Amshukuru Mungu kwa haya alinitendea, maana nilikuwa sina raha, sina furaha jinsi mamangu anavyotaabika pamoja na ndugu zangu. Sasa hivi familia tuko pamoja, kuna ushirikiano, tuna amani, tulikuwa tumetengana, sasa hivi tumerudi pamoja.
Nini kilichotokea? Mama ilikuwaje mpaka akawa huru?
Mamangu alikuwa binti wa miaka 16, aliweza aingiwa na mizimu ya ukoo ikamsumbua tangu miaka hiyo mpaka sasa hivi ana miaka 53. Kwa hiyo hata alivyotuzaa sisi, hiyo hali ilikuwa inamsumbua. Wadogo zangu walipokuwa wadogo, inaamka anaanza kukimbia, tunabaki tunalia tu, hakuna tu mtu yoyote wa kutupa msaada. Tulipoteza tumaini, tulikata tamaa. Nibaki nikijiuliza, siku mama akikimbia akaondoka akapotea, tutabaki na nani? Lakini nilivyokaa nikaishi mamangu, nikawa naomba, nikawa namwambia Mungu, naomba sitaki chochote mimi katika maisha yangu, ninachohitaji tu ni uhuru wa mamangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue kwamba kwa namna huyu binti ambavyo anavuta ile hisia, anakuonyesha mateso yale mama yake alikuwa yanamuumiza yeye. Unajua mama kuwa kichaa nyumbani? Usiombe hiyo kitu. Unaweza kuendelea.
Wakati nilipokuja hapa nikamwomba Mungu, Mungu mimi sijui nifanye nini, wala sina uwezo wala sina ufahamu wa kufanya chochote katika maisha yangu, hata mamangu sijui nimsaidiaje, lakini nakukabidhi familia yangu mikononi mwako. Sina uwezo wa kufanya chochote wala kuihudumia, wala mimi sina mamlaka ya kufanya chochote kile, lakini wewe pigana na adui zangu, linda familia yangu na kukabidhi wewe maisha yangu yote na familia yangu.
Ni mwaka gani wewe umekuja hapa na mama yako alifunguliwa lini?
Mimi mwaka jana mwezi wa 8 nilikuja hapa. Mamangu mimi alifunguliwa, kuna deliverance ilifanyika, nakumbuka mwaka jana deliverance ya mwisho wa mwezi wa 11 tuliombewa, mimi nilianguka nikasema Mungu naomba nikifunguliwa na mimi na mamangu afunguliwe, sitakubali.
Haleluya, mpigie Yesu makofi mengi. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Angalia huyu mtoto anawekewa mkono chini, anasema yeye hakujiangalia kwa hivi mimi nilikuwa na mapepo au ni nini, lakini ananyanyuka anasema Mungu, huyu ni mama amefunguliwa. Imani ya huyu mtoto. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Baada ya wewe kuanguka, ulipoguswa ukaanguka ukasemaje? Rudia hapo kidogo.
Nilipoanguka nikasema hivi, kwanza hata private bado hajaja, nikasema Mungu napoguswa mimi au nikifunguliwa mamangu awe amefunguliwa, sijali chochote mimi na matatizo ya gani mamangu, lakini akiwa huru ni furaha kwangu tosha. Nilichomwomba Mungu hicho tu basi.
Nini kilitokea? Tuambie nini kilitokea baada ya hiyo deliverance?
Baada mwezi wa 12 ulipita, juzi mama alinipigia simu ananiambia hivi, Rose, sasa hivi mwanangu mimi niko huru. Aliamka tu akaniambia hivi, sisi tunaondoka tunamwacha huru, hatutarudi tena.
Pigie Bwana Yesu makofi. Wamenyoosha mikono kwamba mziki huu hauchezeki tena.
Lazima tuuache. Hey, kwenu ni wapi binti?
Mimi nakaa mkoa wa Mwanza, Msukuma.
Na tunaamini kabisa Mwanza kiroho ni hapa hapa. Spiritual, ndio maana umeguswa tu. Mama kule mizimu inasema kuanzia leo hatumtaki. Tunaofanya nini? Tunaondoka. Wow. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Ndio. Ehe.
Pia namshukuru Mungu kwa ajili yangu mimi ya masomo yangu. Nilikuwa na feli mitihani, nilikuwa na mawazo hata yani mitihani kwa sifanyi vizuri, lakini namshukuru Mungu sasa hivi nafanya vizuri mitihani.
Tangu ulipoingia hapa na baada ya kuombewa mambo yako shuleni yamebadilika kabisa.
Ndiyo, yamebadilika, yani tofauti na mwanzo.
Pigie Bwana Yesu makofi. Kiwanda kikishafungwa huwezi kukutana na bidhaa mjini. Sijui nani amenielewa hapo. Mama, unasikia mtu anaitwa mama. Mama akishafunguliwa nuru imeingia kwenye hicho kizazi kabisa. Kwa sababu yeye ni kila kitu. Mama anaweza kuombea mtoto, mama anaweza kuombea mume wake, mama anaweza kufanya, ni controller wa kila kitu nyumbani. Lakini ukiwa na mama aliyefungwa, hebu leo ukianguka simama naye. Haleluya. Yeah. Ukianguka tu simama naye, ambie simwachi. Pigie Bwana Yesu makofi. Ndiyo binti.
Asante ni yote, namshukuru Mungu kwa yote, alinde tu familia yangu, namkabidhi familia yangu yani mikononi mwake, ailinde aipiganie. Asanteni.
Binti, kuna watu wako hapa yamkini wana shida kama uliokuwa nayo wewe, unaweza ukawashauri nini?
Mimi ningewashauri tu wakae na Mungu, waongee naye, wamuombe kwa kina, yani wamwamini. Yani Mungu hawezi kukusaidia bila kumwamini yeye. Wamuombe tu Mungu, naomba tusaidie. Yaani ukimwamini Mungu, ukisema siwezi chochote lakini peke yako unaweza, ipo siku na yenyewe atakuja kusimama, watashuhudia na Mungu atawatendea, naamini kwa hilo.
Rudia sentensi yako tusikie.
Na washauri wamwamini Mungu, yani wamlilie, wamwambie Mungu tunaomba utusaidie, hakuna anayeweza kusimama katika familia yetu. Wamwombe sana wakiamini. Wasipoamini sidhani kama Mungu anaweza kuwasikia wala kuwajibu. Na wafunge wakimuomba, yani wafunge kwa imani na wamuombe sana Mungu, watasaidika.
Pigie Yesu makofi mengi ya shukrani. So Mungu akubariki binti, tunza sana ushuhuda wako.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.